Tatizo la kujiua ni changamoto kubwa ya afya ya umma inayogharimu maisha ya zaidi ya watu 720,000 kila mwaka. Maisha ya mtu mmoja yanapopotea, jamii hupata madhara makubwa ya kihisia na hata kiuchumi kote ulimwenguni. Shirika la Afya Ulimwenguni WHO liliarifu kwamba mwaka 2021 kujiua ilikuwa ni chanzo cha tatu cha vifo kwa vijana wa kati ya miaka 15 hadi 29 ulimwenguni, na asilimia 73 vilitokea kwenye mataifa ya kipato cha kati na cha chini, na kutoa wito wa hatua za haraka za kukabiliana na dharura ya afya ya akili hasa miongoni mwa vijana ambao ni wahanga wakubwa. Hali ikoje kwa sasa na juhudi zinazochukuliwa kudhibiti tatizo hili zinatosha? Kuangazia haya nipo na mtaalamu wa saikolojia tiba aliyoko huko jijini Dar es Salaam, Saldin Kimangale, pamoja na Bwana Dani, ndivyo ambavyo nitamtambulisha. Yeye ni mhanga na atatupitisha kwenye visa hivi. Basi ninawakaribisha sana.
Asante sana, asante sana.
Haya, ninaanza moja kwa moja nawe Bwana Dani, unaweza ukamwambia msikilizaji wetu ama mfuatiliaji wetu nini kilitokea?
Asante sana Liliana. Mimi ni naitwa Dani kama ambavyo umesema kutoka Tanzania.
Mm-hmm.
Kwa kipindi cha takriban miaka 5 nimekuwa nikimsaidia mke wangu kukabiliana na changamoto ya mawazo ya kujiua.
Mm-hmm.
Changamoto hii ilitokana na mambo kama matatu: kupoteza mzazi, huu ni msiba wa karibu, na mazingira magumu ya kazi pamoja na changamoto za uzazi. Mambo haya yote yalisababisha sonona ambayo baadaye ilipelekea kuwa na mawazo ya kujiua. Nikiri kwa kweli imekuwa ni safari ngumu kwetu, lakini kwa kutambua sababu hizi ambazo zimesababisha hii changamoto na kupata msaada wa wataalamu pamoja na kuwa na mtandao wa watu ambao tunaweza kuwategemea, kwa kweli kumesaidia kuleta tofauti.
Mm-hmm. Ilikuwa safari ngumu ama imekuwa safari ngumu ngumu kwa namna gani?
Ni ngumu kwa sababu nyakati hizi zinahitaji uangalizi wa karibu, zinahitaji kuwa makini, kwa sababu mawazo haya yakimwijia mtu yanakuja kwa kasi.
Mm.
Ikiwa hakuna mtu wa kumsaidia, kwa kweli anaweza kupoteza uhai. Kwa hiyo umakini wa hali ya juu unahitajika kumwangalia mtu mwenye changamoto ya namna hii. Kwa hivyo inakuhitaji kuwepo, inachukua muda ambao mtu mwingine pengine angekuwa anafanya kazi zingine, lakini huo muda unakuwepo. Lakini pia tu Liliana, unafahamu kama ni mtu wako wa karibu, jambo hili likiwepo linaumiza pia hisia.
Mm. Naelewa kabisa. Na unaposema kwamba unatakiwa kuwa karibu, inamaanisha kwa mfano wewe sasa, ili kulazimu labda kuacha shughuli zako ili ukae na mke wako kumwepusha pengine asije akachukua hatua zaidi, ama ulifanyaje?
Kwa mimi binafsi ninamshukuru Mungu, pamoja na mimi mwenyewe nimekuwa nikijitahidi kuwepo karibu kwa wakati ambao ninakuwepo, lakini nimejitahidi pia kutafuta watu ambao wanaweza kuwa karibu kwa nyakati ambazo mimi sipo. Kuwa karibu ni muhimu kwa sababu kama nilivyosema, moja, unazuia mtu kujihatarisha, lakini cha pili kunasaidia kutoa faraja kwa wewe kuwa karibu. Wakati mwingine hata kama huwezi kusema chochote, lakini kuwepo tu ni muhimu, inasaidia, na unaweza kufanya pia mambo mengine kadha ambayo yanaweza kumsaidia kwa kuwa mtu akiwa pale.
Mm-hmm. Labda kwanza ni kupumzishe na kuja kwako Kimangale, unaweza ukatuambia ukubwa wa tatizo lenyewe kwa sasa, hasa hapo ulipo nchini Tanzania ambako unashughulika nako zaidi?
Ya, asante sana. Tatizo linaweza kuwa kubwa, ingawa kwa Tanzania tuna changamoto kubwa sana za takwimu. Kwa hiyo mara nyingi tunatumia zile takwimu za WHO, lakini ukija kwenye muktadha yani kwa maana ya mazingira, taarifa za kusitisha uhai zimekuwa ni kubwa sana, na pengine kuanzia watoto miaka 8 mpaka miaka 18 na watu wazima, tatizo limekuwa ni kubwa sana kwa Tanzania.
Mm.
Kwa unaweza kukuta kwamba takribani asilimia 11 mara nyingi visa vinaweza vikawa vinatokea, kitu ambacho ni changamoto kubwa sana. Hata hivyo kuna zile attempt Kwa maana watu kujaribu kutaka kujiua, attempt zimekuwa ni nyingi sana.
Mm.
Kuna ambazo zinafanikiwa, kuna ambazo hazifanikiwi, lakini tatizo kwa kweli kwa Tanzania nimeweza kujua kwamba ni kubwa sana, ingawa bado hatujakuwa na uwezo wa kudhibiti hizi takwimu.
Na waathirika zaidi ni wakina nani?
Kwa hali ilivyo, waathirika almost ni makundi yote, yaani tunazo takwimu za watoto, yani yale ambayo tunashuhudia kwa watoto kuanzia hiyo miaka 8 watoto wanafikia uhai. Tunao makundi ya watu wazima, tunao makundi ya vijana, tunao makundi makubwa ya wanawake na makundi makubwa ya wanaume, lakini namba kubwa ni ile ambayo mara nyingi inazungumzwa kuanzia miaka 15 mpaka miaka 29, ndio wengi kwa kweli wana changamoto hii.
Na nikirudi kwako Bwana Dani, uligundua vipi ama mke wako alikuambia kwamba anahisi anatamani kujiua, ama wewe mwenyewe ulianza kuona kuhisi kitu chochote ambacho ukasema hapana, hapa lazima kuna kitu kikubwa zaidi?
Asante. Kwa mara ya kwanza kama nilivyokuambia, baada ya sonona ile kuzidi, alikuwa akisema, kuna wakati anaandika ujumbe wa kuaga, kuna wakati haupati nafasi za kumwona akisema, lakini kuna wakati unaona jitihada za kujaribu za ghafla, kama nilivyosema, kwa sababu mara nyingi mnakuwa uko karibu, inakuwa rahisi kunusuru.
Mm-hmm.
Kwa hiyo kuna namna hizo mbili, moja yeye mwenyewe kusema, lakini mbili kuona majaribio ya yeye kutaka kujidhuru.
Mm-hmm. Kimangale, visababishi hasa ni vipi? Tumemsikia Dani akisema mkewe ilitokea kutokana na hiyo mawazo mengi baada ya kifo cha wazazi, lakini nyinyi mnahudumia watu wa rika mbalimbali, makundi mbalimbali. Kipi hasa ambacho kinasababisha watu kufikia hapo?
Ya, kwanza hakuna sababu moja ambayo inapelekea watu kutaka kusitisha uhai wao, lakini kuna sababu mchanganyiko. Kuna sababu zinazohusiana na makeup ya watu, kwa maana biological reasons.
Mm.
Kuna mtu anaweza akawa labda na magonjwa makali ya kudumu ya muda mrefu, inaweza kuwa ni kichocheo cha mtu kutaka kusitisha uhai. Kuna mtu ambaye anapitia changamoto ngumu katika maisha yake. Kuna watu ambao inatokea tu mabadiliko ya ghafla kwenye maisha yao, kwa mfano kama kuhama kutoka eneo moja kwenda eneo jingine, kuhama kazi au kuhama yani kwa mfano mtu muhimu katika maisha yake kuondoka, kama hivyo kwamba mtu anaweza kuwa amefariki.
Mm. Mm.
Lakini kuna watu ambao wanaweza kuwa labda amepitia janga kubwa sana, kwa hiyo ule mshtuko mkubwa mtu anaweza kusitisha uhai wake. Ukiachilia mbali haya ambayo yanakuja kama sababu kwamba mtu ana changamoto katika afya yake ya akili, kwao akashindwa kutumia walau zile yani skills alizokuwa nazo kukabiliana na changamoto, kwa sababu visa vya namna hiyo pia vipo.
Mm.
Kwa hiyo sababu kubwa ambayo inabeba yote ni changamoto za afya ya akili, lakini chini yake kunakuwa na hivi sababu vidogo vidogo ambavyo tunasema ni vichocheo ambavyo vinaweza kumpelekea mpaka mtu akasitisha uhai wake.
Aha. Na tumemsikia Bwana Dani akisema kwamba mara nyingine mkewe alikuwa akizungumza. Kuna shida ya kuzungumza Kimangale, nina uhakika kwamba mtu kusema nahisi kujiua au nadhani unanielewa. Sijui kulingana na nyinyi wenyewe wataalamu mnalionaje hili?
Nakuelewa vizuri.
Watu wanazungumza, jamii inawafungulia milango, jamii inawasikiliza.
Hapo kuna vitu viwili. Kuna hili la mtu mwenyewe mwenye changamoto kusema.
Mm.
Kiukweli kwenye hilo hakuna tatizo, yaani mtu yoyote mwenye changamoto ya kutaka kujiua, mwenye mawazo ya kutaka kujiua, ukimuuliza swali direct, kama ana azma atakwambia, kama anataka atakwambia, na namna anavyotaka afanye pia atakwambia. Kwa hiyo swali hilo huwa linakuwa sio swali gumu kwa wale ambao wanataka kufanya, kwa sababu katika hali ya kawaida mtu mwingine yote ambaye hana nia ya kufanya jaribio la namna hiyo huwa haiji kwenye akili yake. Lakini kwa mtu mwenye kutaka kufanya jaribio, kwa mtu ambaye anataka kutamani, unapomuuliza swali, na huwa tunawahamasisha watu kwamba mtu wako wa karibu umuulize, unapata mawazo ya kutaka kujiua au unapata mawazo ya kutaka kujidhuru? Kwa sababu mtu akishafikia hali hiyo huwa hana uwezo wa kusema uongo, atasema ukweli na atakwambia mpaka namna ya kutaka kufanya.
Mm.
Kwa upande mwingine, naweza kasema ni ile jamii, sisi wanajamii, kwamba huwa hatuulizi maswali sahihi au hatupati, yani hatuna ile kawaida ya kuvunja ukimya na kuwataka watu wazungumze.
Aha. Mm.
Lakini hata pale watu ambapo wanakuwa wanazungumza, hatupati muda wa kusikiliza inavyotakiwa kusikiliza.
Ndio.
Mara nyingi mtu anaweza akakupa ishara, kwa mfano, natamani nipotee, au natamani nilale nisiamke, natamani nife, au natamani niwe kama fulani ambaye pengine alishafariki. Kuzungumza haya mara nyingi huwa tuna dismiss, ah, wewe unaongea vitu gani bwana, kwa nini unasema hivyo au usiseme hivyo, badala ya kupay attention, kumwita, umezungumza jambo hili ndugu yangu, unamaanisha nini? Kuna kitu ambacho kinakukwaza? Kuna namna tunaweza kukusaidia?
Aha.
Tukiwa tukichukua taratibu hii, tuna uwezo wa kuwasaidia watu.
Asante. Kuna wafuatiliaji wetu pia wanaowasikiliza sasa hivi, labda tusikie maoni kama mawili hivi au matatu, alafu tuendelee.
Sawa, shukran sana Lilian. Anaitwa Maneti Kiona, anasema sababu kubwa ya kujiua ni maisha magumu, maskini uliokithiri, madeni na mahusiano ndo vinavyosababisha, huku mikopo kwa wanawake ikiendelea kuwatesa. Dr. Saidi Mfinango wa Moshi, Tanzania anasema hakika jamii inatakiwa ijue kujiua ni kumkosea Mungu na kuacha vidonda kwa familia husika. Tukumbushane kwamba magumu yakipita, basi kuna suluhisho lake. Maoni ni mengi sana na comment, na ujumbe huu pia upo katika ukurasa zetu za mitandao ya kijamii. Wanaenda kuendelea wasikilizaji wetu kuchangia huko.
Aha. Kimangale, umesikia hayo maswali, lakini pamoja na hayo unaweza ukaeleza ni mikakati gani ambayo inapangwa kwa kifupi, muda umetumalizikia, ambayo inaweza kuwasaidia hasa vijana ambao ni waathirika wakubwa?
Kwa kweli ni kufunguka, yaani kama kuna jambo muhimu ambalo watu wanatakiwa kujifunza basi ni kufunguka na kusema zile hisia ambazo unazipitia. Kusema kwamba ni kumkosea Mungu na vitu vya namna hiyo, wala haimsaidii huyu mhanga. Badala yake ni kwamba unamuongezea maumivu kwa sababu anabeba lawama. Ni kwamba huyu mtu ana changamoto, maumivu yamekuwa ni makali sana, uchungu umekuwa ni mkali sana, hisia zake zimekuwa ni kali sana, na anataka aseme, lakini haoni kama ana uwezo wa kusikilizwa. Kwao anatumia hii njia ya mkato kutaka kutatua ile hisia kali ambayo yuko nayo. Kwa hiyo tuendelee kuwahamasisha watu ili waweze kupunguka, lakini pia sisi wenyewe kama wanajamii tuwe ni watu ambao tunasikiliza bila kuwahukumu watu, ili mtu anapokuwa na tatizo aseme. Lakini pia hata sheria zetu, baada ya kuona kwamba huu ni jinai, tuone kwamba tuna haja ya kutoa huduma ili watu waweze kutafuta msaada zaidi.
Asante sana Saldin Kimangale, mtaalamu wa saikolojia. Lakini ninakushukuru sana Bwana Dani. Ninatamani tungeendelea, lakini muda wetu umetumalizikia na nina